Well, baada ya kukutana na hawa watu kadhaa, labda niwaambie tu Watanzania lengo letu kubwa kuweza kwa sisi kufanya hii ligi ya BAL ni partner wa NBA. In the next few years BAL itakuwa ina labda ina uwezo wa kushika kasi kuja kuwa NBA. Kwa hiyo lengo letu sisi kubwa ni ku provide ajira kwa ajili ya vijana. Na watoto vijana wanatakiwa waamini kuwa kupitia michezo pia unaweza ukawa something. Kuna programs ambazo zinaendelea tayari. Tuna watoto ambao wanasoma shule America. Tuna mpango wa kujenga academies hapa Tanzania kwa ajili ya hivyo vitu. Kuna plans nyingi sana zinaendelea ambazo zinaweza zikawapa watoto fursa katika michezo. Kwa hiyo cha kuwaomba waandishi labda na Watanzania ni support, sio kwetu sisi pia sio kwetu sisi tu, pia na kwa vijana wadogo ambao labda wanajaribu kufanya michezo.
Maneno mazuri sana kutoka kwa Hasheem Thabeet, lakini lengo kubwa ambalo target ya timu ya Paz ni kuhakikisha Tanzania inajulikana kupitia mpira wa basketball kama inavyojulikana kupitia football kwa timu zetu za Simba na Yanga. Sasa Paz inataka kuhakikisha dunia inaijua Tanzania kupitia basketball, na ndio maana umefanyika uwekezaji mkubwa sana kuhakikisha hili linafanyika. Umeona watu ambao walikuwa wako juu kwenye ligi kubwa NBA, tunajua heshima ya Hasheem Thabeet, lakini anaamua kurudi chini kuweza kuinyanyua mziki wa basketball, mpira wa basketball hapa Tanzania. Lakini kingine ambacho watu wanatakiwa kujua ni kwamba sio tu Hasheem Thabeet ambaye amekuja hapa Tanzania, pia uwekezaji wa Mzenji tunamfahamu kama Musa, pia tumepata wachezaji wawili kutoka Ufaransa ambao wanacheza ligi ya Ufaransa. Mmoja ni raia wa Canada, lakini wote watakuwepo hapa kwa ajili ya kuwasupport timu ya Paz. Lakini pia tunaye mchezaji kutoka Marekani ambaye ni raia pia wa South Sudan, pia atakuwepo kwenye timu ya Paz. Kwa kitakachofanyika ndani ya Paz, yeyote atakayejitokeza mbele yetu ni kipigo tu, kwa sababu tunachotaka ni kuhakikisha heshima ya basketball Tanzania inapewa kipaumbele. Na kingine ambacho watu wanatakiwa kujua pia ni kwamba support kubwa imetolewa kwa viongozi wetu wa nchi, akiwemo rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni mmoja kati ya mashabiki namba moja wa timu ya Paz, lakini pia ameweka nguvu yake kuhakikisha anatupa support ya kila kitu chetu kiende kama hivi mnavyokiona kinakwenda. Lakini bila kusahau waziri mzee wetu Ndumbaro ambaye ni waziri wa michezo, ni mmoja kati ya waziri ambao ana muda mchache sana kwenye michezo, lakini ukimwona ametapakaa kila sehemu kuhakikisha ananyanyua michezo yote kwa pamoja, sio focus tu kwa michezo ya football peke yake, hapana. Lakini amekuja mpaka kwenye basketball, nguvu kubwa ameweka hapa kuhakikisha timu ya Paz pamoja na timu zingine za basketball zinafanya vizuri Tanzania. Bila kusahau naibu waziri Mwana FA, ni mwanamuziki, ndio maana hapa mimi ni mwanamuziki, nishazoea kusema muziki muziki, lakini pia ni mwanamuziki, lakini ni mmoja kati ya mawaziri ambao wana muda mchache katika nafasi zao, lakini pia tunaona kazi kubwa wanayoifanya ya kusupport. So tunashukuru serikali yetu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunashukuru viongozi wote ambao wametushika mkono. Tunahakikishia kwamba ligi hii mchakato unaanzia hapa nyumbani, atapigwa mtu hapa, kisha tutafunga safari kuelekea South Africa ambapo watapigwa watu kule, zitapatikana timu 8. Kati ya hizo timu 8 ambazo zitapatikana South Africa, moja kwa moja tutaenda Rwanda kwa ajili ya kupambana na timu zingine ambazo zilishinda mwaka jana. So we are so happy kwa support ya vyombo vya habari, lakini pia wadhamini wetu ambao pia wamekubali kuweka hela hapa hapa mwanzoni. Tumeona tunao watu ambao wana jembe, tuna afya, tuna afya soda. So ni mmoja kati ya watu ambao wameona fursa, wamewekeza.
Yes, sweet.
Tunatoa nafasi kwa wadhamini wengine, makampuni mengine, makampuni ya kubeti yako mengi sana, njooni mwekeze hapa hapa kwenye timu ya Paz kwa sababu ndio jicho la basketball Tanzania. Mwaka jana tulichukua mataji yote, kumbukumbu ninayo, alipigwa kila aliyekuja mbele yetu, tukachukua mataji yote, na ndio maana tukapata nafasi ya kuweza kushiriki kwenye hii ligi ya Afrika. So tunategemea support yenu ili mwaka huu tufanye vizuri zaidi kwa ajili ya kuweza kupata nafasi zaidi kwenye basketball duniani. So kama kuna naona Yes, bila kusahau Just Fit. Ndugu yangu safi sana, tunashukuru Just Fit ambao wao wanauza vifaa vya michezo vya aina zote na ni moja kati ya wadhamini wetu ambao watatusupport kwenye jezi, viatu, kila kitu ambacho kinahusiana na michezo unakipata Just Fit. So tunashukuru kwa support na pia tukushukuru sana Hashim, heshima ambayo umeipa Pazi ya kutoka huko uliko, hukufikiria kuhusu hela, hukufikiria kuhusu chochote, ukasema narudi nyumbani kwa ajili ya kusupport. Ni wachache sana, kila mtu huwa anafikiria maisha yake tu, anafikiria nipate mahela, siwezi kuacha hela Marekani nirudi Tanzania, lakini wewe umeona niwe mzalendo, nirudi ni support. Umeelewa vizuri. Wapo watu ambao wataongea cha kuongea, lakini hicho ulichokifanya ndio maana hata Mheshimiwa Rais ameona, amesema jamani, kama mtoto wangu Hasheem amerudi kuja kusupport, acha na mimi ni support. Na tunashukuru sana viongozi wote, narudia tena, Mheshimiwa Rais, thank you very much. Mheshimiwa Waziri wa Michezo, thank you very much. Naibu Waziri Mwana FA, thank you very much, na wadhamini wote. Tunachotaka Watanzania wote kuanzia sasa hivi, supportini timu ya Pazi, ishabikieni timu ya Pazi ili wawekezaji kama Mzenji pamoja na hawa wadhamini wengine waweze zaidi kupata moyo. Tunashukuru sana media zote, Azam tunaona tuko live kupitia Azam TV, ITV Clouds pamoja na media zote online. Wote ambao mnatusupport, endeleeni kutusupport hivi hivi. Mimi kama msemaji wa Pazi najua basketball tangu mwaka 2000 nikiwa nacheza Mazengo, waulizeni wakina Nura wanajua tulikuwa tunacheza Mazengo sekondari mwaka 2000. Kwa hiyo mtu anaweza kaona Baba Levo kashavamia mpaka kwenye basketball. Hapana, ni vitu navijua. Tumedunda vya kutosha, lakini sasa hivi tumekuja kuwa wasemaji wa timu namba 1 Tanzania. Asante sana kwa kuniamini Mheshimiwa Hasheem Thabeet, lakini pia Mzenji. Na hakika 100% Pazi itakuwa katika level ya juu. Thank you very much. Yes, tumetenga VIP ticket kwa ajili ya mastaa wote wa nchini Tanzania na huu ni mwanzo. Tumetenga zaidi ya viti 63 kwa ajili ya wanamuziki, watu wa movie, watangazaji wakubwa, wote wale ambao tunaamini wana nafasi katika nchi yetu ya Tanzania watafika hapa kwa ajili ya kuja kusupport. Lakini pia tunajua kidogo kidogo wanavyozidi kuona mambo yanaenda, tunajua kuna wengine watakuja kwa ajili ya kusupport huko mbeleni, lakini kwa sasa tunaanza kama tulivyo, lakini tunao nafasi na tumewafuata wote ambao wana nafasi pia kwenye nchi yetu ya Tanzania, Harmonize, Diamond Platinumz, Rayvanny Boy, Marioo, sijui nani, wote mpaka hata Mwijaku, wote wanakaribishwa kuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha tuna support Pazi iweze kusonga mbele. Hatuna chuki yoyote kwenye hili la Pazi kwa sababu hili lina mkono wa mama. Mama ana support, kwa na sisi watu wa mama tuna support kwa pamoja. Lakini Pazi ni kwa ajili ya Watanzania wote bila kujali sura, kabila wala chama chochote. Wote njooni tu support kwa pamoja. Thank you.